Tarehe 5 mwezi wa Juni mwaka 2020, niwasisitize na kuwakumbusha ya kwamba tuendelee kuyatunza mazingira yetu, hasa katika maeneo ya kukata miti. Sehemu mbalimbali Tanzania sasa hivi misitu imepungua, vyanzo vya maji vimeharibiwa, na sehemu kubwa ya vyanzo vya maji vimeharibiwa kwa sababu ya ukataji wa hiyo miti, lakini vile vile kwa sababu ya shughuli za kibinadamu kama uchimbaji wa madini na ukulima. Ukienda sehemu mbalimbali watu wamefyeka misitu na kuanzisha kilimo na kuanzisha makazi. Kwa hiyo ni muda sasa wa kutafakari, kujua kwamba jinsi tunavyozidi kupunguza misitu katika nchi yetu, ina maana ya kwamba yale madhara tunayopata kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, moja kwa moja yatatupata na yatatuathiri. Hivyo nawapenda sana kuwakumbusha na kuwasisitiza Watanzania, tuache kukata miti, tujikite katika kupanda miti zaidi, tuache kuharibu vyanzo vya maji, tujikite zaidi kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinahifadhiwa.